Ni kazi, cha tano ni wengine.
Ikitokea ukichanganya madaraka, labda mumeo anakwambia mimi natamani tujenge banda pale ili tuweze kuleta mifugo kwa ajili ya kukuza au kukuza kipato chetu cha familia. Ukisema hebu subiri kwanza mume wangu, hebu ngoja kwanza nikamuulize mama. Eti mama, na siku hizi maisha ya kuchanganyikiwa, unapiga tu simu, mama, hivi wewe unaona kweli hii itakuwa busara? Ukirudi ukimwambia mumeo, hili wazo nimelisikia, hata mama amesema, mume ana wajibu wa kuitika ndio au hapana, kwa sababu hii mijadala yenu, umetoa mawazo kwingine, jadilianeni muwafikiane, ili wazazi wafurahie matunda yenu, kwa sababu hata wao wanatamani kuona sisi tunakuwa kwa kiasi gani, tuna maendeleo ya kiasi gani, tunaweza kusimama peke yetu kwa kiasi gani.
Kwa hiyo kaya, familia iweze kusimama na kuwa imara na ikawa ukaiona ni ya thamani na hata kwa maana wa uwepo wako, ni pale ambapo mipango yote mnapanga wewe na mwenzako, mnamshirikisha Mungu. Kama kuna watoto wakubwa wakubwa na wenyewe mmewashirikisha, mmepanga mipango yenu, mnaamua nini. Uamuzi wa mwisho kwenye familia ni mume na mke. Halafu mnaweza mkapokea ushauri kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wanani, wapambe na nani na wengine, mkapokea huo ushauri wao mkaupima, kama unafaa mkautekeleza, kama haufai mkauacha. Uamuzi wa mwisho ni nani? Ni mume na mke. Sasa tunaona familia nyingi ambazo zinaingia kwenye migogoro na wanakuja kwenye mashauri, unakuta labda mwanaume anakuambia bwana, mimi sikusikiliza, namsikiliza mama yangu kwanza, wewe nini humu ndani? Kwa hiyo unakuta mume anasema anamsikiliza mama yake, sio mke wake, na mama yake akisema kitu, basi huyu mwanaume anaweza kumwambia bwana, mama yangu amesema hivi, kwa hiyo wewe hayo mawazo yako toka huko.
Na wengine wanafikia hata kuachana kwa sababu tu mama yangu amesema wewe mwanamke hufai, wakati wewe ilikuwa chaguo lako.
Kwa hiyo hili limekuwa ni tatizo, na hasa sisi wanasema mtoto hakui kwa mtoto. Ni kweli mtoto hakui kwa mtoto, lakini katika ndoa ya Kikristo mme huwaacha baba na mama akaambatana na mkewe, na mke huwaacha baba na mama akaambatana na mmewe, na hao wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wanaofanya maamuzi ya huu mwili mmoja ni wao. Kwa hiyo sisi tunabaki washauri wa kuwasaidia, kuwapa mwongozo, kuwapa uzoefu, na kama wazazi lazima tuwaheshimu. Na katikismo ya Kanisa Katoliki inatuambia kabisa kwamba lazima tuendelee kuwaheshimu na kuwasaidia wazazi, lakini sio wazazi waache kujiamulia familia za watoto wao nini cha kufanya. Mpaka sasa kuna wazazi wanasema bila mimi wewe usingeingia kwenye hii ndoa, na nilisema mwanangu atakuacha. Anamwambia kabisa mwanangu anasema huyu sio mke. Ndoa ya kanisani, mama anadiriki kumwambia mwanangu muache huyu mwanamke, atakutafutia mwingine, wanawake wako wengi. Mwanamke Mkatoliki anavunja ndoa.
Na kuna wengine kabisa ni wazazi sisi, lakini anakataza mwanaye kuoa kwa sababu thamani ya mahari haijafikia kiwango anachokitaka. Wazazi sasa. Na ndio maana kuna wengine wanaamua kuchukuana tu, wanakaa uzuzu tu, wanaishi uzuzu tu, kwa sababu tu mama na baba kile kiwango ambacho mchumba wangu amesema anaweza kukilipa cha mahari hakijafikia, basi mzazi anamwambia huwezi kuolewa na mwanamke kama huyo.
Kwa hiyo na hao wazazi unakuta wanadiriki kusema mimi niko radhi, endeleeni kuishi hivyo hivyo, lakini ndoa haifungwi. Yaani waendelee kuishi hivyo hivyo bila kufunga ndoa, kwa sababu ndio umeamua. Sasa huwa tunawaambia sisi kwenye mashauri, kama una mtu unampenda, lakini kuna vikwazo labda wametoa wazazi na hawajakuambia ni vikwazo gani, nendeni kwa paroko, nenda wewe na mchumba wako, mwambieni kwa paroko, baba paroko, mimi na huyu tunapendana, pengine tumejikuta tunaingia kwenye uzinzi, lakini tunatamani kufunga ndoa, ila wazazi wameshaweka pingamizi, labda wanasema oh, pengine hata sisi hatuvijui. Nitawaambia, nawapa mfano. Kuna familia moja wana watoto watatu, lakini mzazi alishasema hii ndoa haifungwi. Sikiliza sababu ni nini? Sababu ambayo mwanamke hakutaka kumwambia hata mume wake, hakutaka, alijua kutatoka ugomvi wa ajabu. Yule baba mkwe alikuwa anataka naye aonjewe. Tumsifu Yesu Kristo. Eti aonje kwa mkwe. Hakuna haiwezekani, Wakaja kwetu, sasa nifanyeje? Nikimwambia huyu mume wangu mtarajiwa wangu, nikimwambia hiki kinachoendelea utakuwa ugomvi mkubwa sana, yatakuwa kama mauaji, lakini nanyamaza, naumia. Kwa hiyo mwanamke anameza, anaumia, nifanye nini? Mume wangu ananipenda na hakuna shida yoyote, tuko tayari kufunga ndoa, lakini baba mkwe ameshatia ngumu. Kumbe baba mkwe yeye anataka tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu, sisi tumekutana na mambo ya ajabu, ndio maana tukaambia na ninyi tufunguke. Wanasema inuka, umsikilize Kristo, tufanye tafakari nzuri kwa Kwaresma hii ili tumrudie Mungu, tuweze kurudi katika maisha mazuri. Baada ya sikiliza hiyo sehemu hii ya kwanza, nadhani tumeenda sana, utatuambia utaratibu, ratiba ina.